Hey guys, my name is Bullet Olv na leo tuko hapa ndani ya bunge. So leo tuko hapa na jamaa analia sana. Amelia yake yote, anasema unga ni bei kali, anasema unga, amesema amechoka na Kenya. So amesema acha tumsikize. Unaitwa nani, bro?
Oh, naitwa Meja.
Anaitwa Meja. So Meja anafanya nini huko?
We, mi ni we, useme kazi yangu utanipeana wewe.
Okay. Meja, basi wacha tuongelee story yenye inatuhusu sasa.
Oh. Eh.
So we unaonaje bei ya unga kushuka ifike 150?
Ah, ni mbaya sana. Hata wangeacha tu hivyo.
Umes Wangeacha ikuwe so mbili. Si nyinyi ndio mlikuwa mnalia ama?
Ah, wangeacha tu iko tu so mbili. Juu hata hawajapunguza kitu. Ni wasoro. Hiyo gavani wasoro mbaya sana.
Umesema ni umesema government ni wasoro.
Mbaya sana.
Lakini sasa unajua nyinyi mlilia na serikali ikasema inapunguza, haisi ati inapunguza yote once, inapunguza pole pole.
Atipunguza pole pole, si mungetupunguzia tu mpaka nyanga. Nyanga ndio mwisho.
Nyanga, nyanga ni ngapi? Nyanga ni ngapi?
Nyanga ni so.
Oh, umesema nyanga ni so.
Eh.
Eh.
Mtupunguzie mpaka nyanga. Hapo sasa nitakuwa uradi. Hata mnatupunguzia matolea chwani chwani ya nini? Hapo mmetudori kwanza.
Wewe uta. Uh-huh.
Mungetoa tu hiyo madotu yote hata basi hata hizi unga hata baka mulete zile unga za msaada tu sasa kutusaidia tu sasa juu. Sasa juzi wenyewe hatuna hata madoo. Sasa mbona tufanye makazi gani sasa?
Umesema hata ni 150 na bado mnalala njama.
Mbaya sana.
So ungependa wapatie hata bure tu.
Bana zile za msaada tu. Walete tu kibao. Ama kila mtu apewe kashamba kake kamoja tu.
Sasa si unaona shamba mingi iko occupied, sasa utapewa shamba gani?
Shamba tu yoyote tu, bora tu imepandwa.
Eh?
Si bora shamba imepandwa.
Sasa
Wanatupatia shamba tu ya mahindi, hata tu mwenyewe hata tujivunie nusu, hata zingetu kwa nyumba ndio hata wakipandisha mahindi tukuwe na zetu za backup kwa nyumba.
na unajua serikali na nyinyi mnasema vijana huku nje wanalia, wanasema hawana kazi. Na huku naye serikali inasema kazi iko, ni nyinyi ndio hamtaki kazi. Unasema aje hapo?
Serikali imetupatia kazi.
Serikali inasema nyinyi mnapewa kazi, nyinyi ni wavivu hamtaki kazi.
Iko tu sawa juu hata wenyewe pia wado wenyewe ni wavivu. Wenyewe hata wenyewe ni wasoro, wangetafuta wenyewe watupe kazi. Wanataka wenyewe tuwatafute tena wenyewe tuwapata wapi?
Si waliwapea Hustler Fund, ulichukua Hustler Fund kwanza?
Ah, Hustler Fund wapi? Hata yenyewe hiyo ni pesa ngapi? 470.
Ulipewa 470.
470 za 470, hata 470 unaweza hata ukitaka kutoa mwenyewe kwa M-Pesa inabaki pesa ngapi? Hiyo ni utuware nyie, hata fanyeni hivi ni hata magava nyie hata wenyewe. Fanyeni ndio form zinyo tutaki.
Na ulifungua biashara na hiyo pesa ama? Hiyo pesa ilikuwa ya biashara.
Ah, hata pesa yao Sikufungua biashara, nikunywa mastimu.
Ulikunywa steam yote.
Nilikunywa mastimu.
Sasa na kulipa unaona utalipa ama utalipa?
Si nilipiga kura.
Sasa unasema walikuwa nakulipa kuwapigia kura.
Si baba atalipa mmoja. Baba atalipa.
Umesema baba atalipa.
Madeni zetu baba anazijua zote. Si anajua zimebaki ngapi?
Aha.
Atalipa.
Aya, na unajua walisema after Waislamu kufungua tutarudi kwa maandamano. Wewe unaona aje hapo?
Si ni uradi. Uradi, maandamano, maandamano. Tunaenda baba vile baba akisema tunaenda.
Umesema utakuwa hapo kwa maandamano, wewe ndio utakuwa kiongozi ama?
Ah, sitakuwa kiongozi, nitakuwa tu hapo katikati hapo, lakini lazima maandamano tukue ndani.
Okay. Okay, guys, that was my time ndani ya bunge. So leo tumekuwa na jamaa anaitwa Meja, analia sana. So government kwenye mko manzee, mtuone. And guys wenye mna watch, remember to subscribe, like and share.